Alafu takuja halmashauri za miji ambao mshindi wa kwanza ni halmashauri ya mji wa Njombe. Huyo ni Kanikelele kutoka Njombe huko. Halmashauri ya mji wa Njombe tafadhali. Huyo ni Mheshimiwa Erasto Mpete, mwenyekiti wa halmashauri. Kundi litakalofuata ni halmashauri za wilaya. Mshindi wa kwanza ni halmashauri ya wilaya ya Njombe, mkoa wa Njombe. Makofi kwake tena. Halmashauri za manispaa, mshindi wa kwanza halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Majiji, mshindi wa kwanza halmashauri za majiji ni halmashauri ya jiji la Tanga, Mheshimiwa Rehema Asim Mhina, naibu meya huyu anakuja kupokea zawadi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, na mshindi wa jumla ni ngazi ya mkoa, ni mkoa wa Iringa. Makofi kwake tafadhali. Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba, mkuu wa mkoa wa Iringa, atapokea zawadi hii. Mheshimiwa Peter Serukamba kwa niaba ya mkoa wa Iringa amepewa pia ufunguo wa gari na tumaini. Ya? Mheshimiwa Peter Serukamba, kama hautojali, ukishuka hapa ngazi ukaelekea kwenye lile gari pale, utakuwa umetenda haki kabisa. Naomba tumpigie makofi na vigelegele vya kutosha kambi. Makofi kwake akielekea katika gari la mshindi wa jumla wa mashindano ya afya na usafi wa mazingira kwa mwaka 2022 2023 mkoa wa Iringa. Makofi tena na vigelegele kwao. Safi kabisa. Safi kabisa. Ninaamini Mheshimiwa Peter Serukamba, makofi tena. Nataka nisikie angalau imewaka. Angalau imewaka hapo. Mheshimiwa Makamu wa Rais aone hii gari kweli inatembea, sije akafikiri ililetwa hapa kwa ungo na ndugu zangu kutoka kule Sumbawanga kule. Mheshimiwa Peter Serukamba, hebu iwashe kidogo, itekenye namna hii. Serukamba anakumbuka wenzake za kuendesha gari ya manual. Wakati huo basi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutapata picha chache za ukumbusho za makundi kabla ya kufikia kupata burudani namna hiyo. Wakati tunapiga picha, naomba sasa watu wangu wa burudani tujiandae. Nitataja makundi hapa, alafu tutaendelea kupata burudani hapo kwa pamoja. Kundi la kwanza litakuwa la wadau wa maendeleo. Kundi la pili, wakurugenzi Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wizara nyingine. Kundi la tatu, wastahiki meya na wenyeviti wa halmashauri.
Kundi la nne ni ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa. Kundi la tano watakuwa RMOs, na kundi la sita kamati ya uzinduzi wa kampeni, na kundi la mwisho kamati ya ulinzi na usalama mkoa pamoja na viongozi wa dini. Wow, makofi tena kwa Mheshimiwa Serukamba na mkoa wa Iringa. Gari imetembea, gari imetembea. Basi kwa sasa wakati tunaendelea, ninaomba sasa